Roho ya kuchelewa ni vita, hiyo ni vita. Na lengo la roho ya kuchelewa ni kwa sababu uchoke, uchoke mahali ulikuwa unataka kuenda, ugive up, uchoke, you grow tired, you expire. Intention yake ni kwamba uchoke ili upoteze matumaini ya kule unaenda. Intention yake hiyo roho ni kukukatisha tamaa, to give up. When delay begin to operate katika maisha yako, iko na intention tatu. One ni uvunjike moyo ili ukose appetite ya kule unaenda, uvunjike moyo, utupe mikono, utupe mikono, ukate tamaa. Number two, you grow tired, uchoke. Yaani intention ya roho ya kuchelewa ni roho inakufunga kiwango kimoja, uchoke kabisa, uishiwe na nguvu. Number two, ni roho inakufunga kiwango kimoja, ukate tamaa. Number three, ni roho ambayo inakufanya unasikia, unakutananga na mtu unasikia ana hasira na hakuna mtu amemkosea, yaani mambo imekaa mpaka anasikia ameumia, hataki hata mshirika mtu, hataki kuongea na mtu, anasikia amekasirika. Umajipata mtu anakaa kwa barabara na aka anajiongelesha mwenyewe. Mtu kama huyo kwanza kaa mbali, anaweza akakupiga kofi, maana yale mambo anapitia mtu wangu, yeye mwenyewe tu ndiye anaelewa. Ni roho ambayo ina make sure ya kwamba spiritually umeumia, inakuumiza, uchoke, ukate tamaa, na ndani yako ugrow bitter. Yaani kuna watu ambao hata ukijaribu kucheka achekangi, maana yale mambo ametarajia miaka 2, miaka 3, imekaa mpaka haina mlango. Na hii ni nini mbaya? Nisikize mtu wangu, inakwambia ni roho fulani ya delay ambayo unapigana nayo ya kukuchelewesha. Sasa issue si kuchoka, issue si ku give up, ni kuangalia mbona hii kitu nimekaa ndani miaka. Nisikize, hakuna jaribio halina mlango wa kutoka. Wakati unapitia hali moja na haina mlango wa kutoka, inakwambia spiritually ile vita una fight nayo ni vita ya kuchelewa. Angalia 1 Corinthians 10:13. Hakuna jaribio ambalo si kawaida ya mwanadamu. Lako si special. Lako si special. Ni vile tu hujaelewa ni gombora gani utatumia kupiga hiyo roho. Hujaelewa. 13, mtu wangu, 1 Corinthians 10:13.
Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Isipokuwa lililo la wanadamu. Hakuna jaribio lililowapata nyinyi isipokuwa lililo la wanadamu.
Ila Mungu ni mwaminifu.
Ila Mungu ni mwaminifu,
ambaye hata waacha mjaribiwe kupita
ambaye hata waacha mjaribiwe kupita uwezo wenu. Ambaye hata waacha mjaribiwe kupita uwezo wenu.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea.
Atafanya mlango wa kutokea. Huwezi kaa kiwango kimoja mtu wangu na hauelewi. Wakati roho ya kuchelewa inakupiga, intention tatu itakuja kufunga milango. Hata ukitaka kutoka, ili mpaka umewahi jipata ng'ombe amefungwa. One day nilikuwa na mi napenda kufanya experiment sana. Ukatafuta.